Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja ya mchezo mzuri na wa kuvutia ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kufanyika majira ya saa 1 katika dimba la Mkapa, ambapo Simba Sports Club ndio walikuwa wenyeji katika uwanja huo wakicheza mchezo wa Vodacom Premier League dhidi ya Dodoma Jiji. Na ifahamike Simba Sports Club wameendeleza ubabe wao mbele ya timu zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara, na Simba wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-1, ambapo tuweza kushuhudia siku ya leo mchezaji anayefahamika kwa jina Chris Kope Mutshimba Mugalu ndiye aliyetanguliza timu ya soka ya Simba kupata bao la kwanza katika dakika ya 8 akipokea pasi safi kutoka kwa Larry Kamucha Chabwala. Lakini timu ya soka ya Dodoma Jiji waliweza kuchomoa bao hilo kupitia kwa moja ya wachezaji machachari baada ya uzembe wa Aishi Salum Manula, Cleophas Mkandala dakika ya 29. Lakini katika dakika ya 65 ya kipindi cha pili kupitia dakika 55 ya kipindi cha pili kupitia kwa mchezaji Luis Jose Miquissone Konde Boy aliweza kuisaidia timu ya soka ya Simba Sports Club kupata bao la pili na kuongoza katika kipindi cha pili baada ya kupokea assist safi kutoka kwa Mambo Lusaka Clear Triple C, yani Clatous Chota Chama. Lakini katika dakika 68 Clatous Chota Chama akaweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kupata bao la tatu baada ya kumtolea assist Chris Kope Mutshimba Mugalu, na sasa Chama anakuwa amefikisha assist 13 katika msimu huu wa Vodacom Premier League na ndiye kinara wa kutoa pasi za mwisho za mabao. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia kikosi cha Simba Sports Club baada ya kuibuka na ushindi huo mnono, tunaona kwa upande mwingine kwa sasa ndio vinara katika msimamo wa Vodacom Premier League. Ukiachana hiyo basi Simba Sports Club kwa sasa tunaona ni moja ya timu imekuwa tishio sana. Sasa baada ya Simba Sports Club kumaliza mchezo huo, Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kutoa maneno mazito kwa kile ambacho Simba Sports Club wameweza kukipata katika dimba la Mkapa. Unaambiwa kupitia kwa Haji Sunday Manara ameweza kuposti matokeo yale ya 3-1 ambayo Simba wameweza kuyapata dhidi ya Dodoma Jiji na kuandika maneno yanayosema hivi: Alhamdulillah, huku juu kuna baridi sana au nasikia peke yangu? Manara anauliza. Mwenye mijaketi na misweta ni azime. Haya ni maneno ya Haji Sunday Manara. Lakini ukiachana na Haji Sunday Manara, baada ya kuposti ujumbe huo, tunaona Larry Bwalya ameweza kucomment mchezaji wa Simba Sports Club akiweka viemoji vya makofi kwamba anafurahia kwa kile ambacho Simba wanakipata. Lakini Gitinati Ibrahim ameweza kucomment sijuti kuwa shabiki wa Simba, na Neymar Berna ameweza kuandika masweta yanahitajika. Lakini katika posti hiyo ya Haji Sunday Manara, Mwana FA naye ameweza kucomment na kusema hivi: na maduvet, mablangeti, mikoti ile, michinchila sabasaba, lakini wapi natetemeka juu baridi mno. Hayo ni maneno ya Mwana FA. Lakini kwa upande mwingine kupitia kwa Barbara Gonzalez naye ameweza kuisifu kwa kile Simba ambacho ameweza kukipata na kuandika kwamba naye anasikia baridi. Lakini ukiachana hiyo, kocha wa Simba Sports Club Didier Gomes da Rosa naye kwa upande wake ameweza kuongelea mchezo wa leo. Kwa upande wake amesema hivi: ilikuwa ni mechi muhimu kwetu baada ya kukaa kileleni mwa ligi, kwa hiyo ilitakiwa kushinda ili kuendelea kutengeneza tofauti ya pointi kwenye misimamo ya ligi. Bahati nzuri tumefanikiwa kufanya hivyo. Haya ni maneno mazuri kutoka kwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Didier Gomes da Rosa. Lakini ukiachana na hiyo, tunaona kwa upande mwingine Simba kwa sasa ndiyo vinara katika kundi katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa wamecheza michezo 25. Kwa upande mwingine Simba Sports Club wamefanikiwa kushinda michezo 15, kumraz, wamefanikiwa kushinda michezo 19, wamesare michezo 4 huku wakipoteza michezo miwili na wana alama 61 zinazowafanya kuwa vinara wa Vodacom Premier League, tofauti ya pointi 4 na Yanga Sports Club wanaokamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 27, wameshinda 16, wamesare michezo 9, huku kwa upande wa Yanga wao wakipoteza michezo miwili sawa sawa na Simba, lakini wao wana alama 57 huku wakiwa wameizidi Simba michezo mitatu. Wao wana michezo 27, Simba wana michezo 25. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi? Wape Simba neno moja baada ya kuibuka na ushindi siku ya leo dhidi ya Dodoma Jiji. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.